Changamoto nyingi ambazo zimechangia hasara kubwa katika sekta ya uvuvi kaunti hiyo. Wavuvi hao walitaja ukosefu wa jokovu za kuhifadhi samaki, ukosefu wa vifaa vya kisasa vya kuvua samaki na changamoto nyingine zinazowakabili. Bella Boson na mengi.
Nimeambiwa na huyu mama ya kwamba hawa.
Wavuvi katika kaunti ya Kilifi wamezidi kulalamikia changamoto zinazowakumba wao na pia sekta ya uvuvi katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika eneo la Old Ferry, takriban wavuvi 500 wakiongozwa na mwenyekiti Henry Mzungu walisema kuwa sekta ya uvuvi iko ukingoni na huenda ikazorota kutokana na changamoto ambazo zimeathiri vibaya maisha yao.
Na changamoto zetu katika sisi wavuvi, hasa changamoto ya kwanza ni mvuvi wakati akienda baharini amekosa life jacket. Anaenda baharini hana life jacket, mara wimbi limempiga na kuna watu wengi tumewapoteza maisha hapa baharini. Juzi tu kuna karibu watu wanne walianguka kwa sababu walikuwa hawana life jacket. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya mvuvi, akienda baharini akikosa life jacket hawezi kuokolewa, maanake ukianguka baharini unazama, lakini ukiwa na life jacket huzami, utaolea hata mtu atoke huku aende aje akuokoe. Ya pili, changamoto ya mvuvi ni kwamba ziko certificates ambazo mvuvi huruhusiwi kuvua mpaka uwe unayo Coxwell certificate, hiyo ambayo inatoka kwa Kenya Maritime na ndio wenye wanafundisha. Na mvuvi wa kawaida ambao ni local fishers hawawezi ku afford hii pesa ya kulipa hii registration ya certificate.
Wanawake katika eneo hilo pia wameathirika pakubwa, kwani hawawezi kuwahudumia watoto wao nyumbani na kuwapa mahitaji yao licha ya kufanya kazi kwa saa nyingi.
Na ukiangalia wakati kama huu shule zimefungwa, na leo mtoto wangu anatarajia kurudi shule, anahitaji hizo pesa. Nikiangalia changamoto ni kama hizi, tangu asubuhi hakuna samaki aina yote ambayo tumepata hapa, na samaki wenyewe wanaopatikana ni wachache. Mwisho wa kuisha tunaishia kwenda zetu mabucha. Tukienda mabucha foleni, na hasa tukifika pale kwa mafoleni, either uwe na pesa kwa simu, kwa sababu sasa hii mambo ni digital.
Wavuvi hao sasa wanaiomba serikali na viongozi kuingilia kati na kusuluhisha swala hilo. Bellamy Boson, Look Up TV.
Maafisa wa polisi wamewatia